Vitu vya historia mwalimu.
Vitu vya historia na tumekubaliana wote na kwa ujumla, sehemu pekee ambayo pa kupata maarifa ni kwenye vitabu. Yanga Afrika wamerahisisha vizazi vya leo na mpaka vijavyo kuwa katika historia katika nchi hii, klabu ambayo yenye historia pekee na klabu imeandika kitabu ya historia yake ni Yanga Afrika. Yale mambo ambayo wanazungumza kuanzishwa kwa Yanga, kwa sababu watu wengine walikopo hawapendi kuyasikia, na mimi nilikuwa nawaambia mwaka 1926 Yanga Africa ndio ilikuwa ni timu ya kwanza kuumbwa katika nchi hii, ukiacha Arabs ambao alikuwepo, ukiacha Aga Khan, ukiacha na timu za chache ambao za Mjerumani ambao ni Railways. Kuwa timu ya kwanza kuanzishwa ya Kiswahili ilikuwepo ni Yanga Africa. Kwenye kitabu mule mkisoma mtapata hiyo historia. Vile vile nakwambia katika historia ambayo wanasema tarehe 11 Februari mwaka 1935 Yanga Africa ndio walipata jina lao rasmi. Kwenye kitabu mule kipo. Vile vile hata ukisoma kwa wapinzani wetu ambao kila siku nilikuwa nahubiri na nyie mlikuwa mnabisha kwa Simba walita Queens mwaka 36, mwandishi wa kitabu Muzili Muzili, bingwa mashairi, kaandika vitabu vingi sana vya fasihi ambao wamesoma kuanzia form 4 na form 6 watamjua. Amethibitisha kuwa Simba iliitwa Queens FC mwaka 1936 na kuna kitabu kimo. Unaelewa? Sasa
Na wakati unazungumzia Simba, wewe unazungumzia kwamba walikuwa wanaitwa Queens, lakini leo pia kuna mashabiki wamesimamishwa upande wa pili.
Na kipekee lazima tuseme, narudia tena, GB 64 alivyokamatwa na jeshi la polisi, mwanaume pekee ambaye nipata sauti ni mimi, nipata sauti na niwaambia mashabiki wa Simba kuwa leo anateswa huyu anaenda mahabusu, lakini amko salama. Leo ameanza huyu, kesho utakuwa ni Agi Simba. Nilitaja na majina, utakuwa ni Agi Simba au utakuwa Mohamed au utakuwa Kisugu. Muda mwafaka wa kupaza sauti, GB 64 atoke mahabusu. Hakuna shabiki yoyote wa Simba alipaza sauti, wote walikaa kimya, walifuata nini? Walifuata uongozi wao. Mimi ndo nikaenda kumtoa polisi.
Kasugu alisema mliongea.
Sikiliza. Mimi nimeongea naye na Kisugu. Sikiliza brother, katika mambo serious ya kupigania haki za watu ni lazima uache utoto utoto, kwa sababu nyinyi niwaambia waje wakakataa, wakasema tukienda kumtoa manake tutaonekana tumepingana na uongozi. Hoja yangu ni nini? Kipindi mwenzao anakamatwa hawakupaza sauti, leo wamerudia kwao wao. Sasa na mimi kwa kanuni ile ya kibinadamu, ukifanya ubaya maana yake utarudishiwa kwa ubaya. Kama mwenzake kipindi kile kupaza sauti, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hamna kupaza sauti kwa hao kufungiwa au kusimamisha, kwa sababu kipindi cha mwenzao anapitia mateso, analala gerezani, wao walikuwa tu wanaposti viongozi wao kwa kufanya mambo mazuri. Na mimi niwaambia, na jeshi la polisi wako very clear, niliwaambia hakuna duniani, hakuna duniani uongozi ambao mmewachagua wenyewe wameenda madarakani, mkapigia kula na mkala na mkashangilia. Uongozi huo umekaa madarakani mwaka huu mmoja. Hakuna duniani mtu akaenda msituni akatoa uongozi madarakani. Wangekaa wamsubirie Mangungu miaka minne yake ishe, baada ya miaka minne wachague kiongozi mwingine.
Wewe
Sasa yale ni mapinduzi.
walichokifanya wamekosea kwa
Walichokifanya sio kukosea tu, yani hawana tofauti na mtu ambaye muhujumu uchumi au muhaini, kwa sababu wewe unapindua serikali ambayo umeweka madarakani. Yani ingekuwa nchi zingine ambao wana sheria kandamizi, wale leo sasa hivi nasikia mashafunga kifungo cha maisha hapo kizuizini. Lakini tuseme ukweli, Mangungu anakosa gani mpaka wanamshambulia? Duniani mimi naamini kabisa, naamini hata rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa wanyonge, anatetea watu wanyonge. Au kwa sababu tu Mangungu hana kazi ndio maana anaanza kumshambulia? Au kwa sababu tu Mangungu hana nguvu, hana pesa ndo, sikiliza, kwa sababu hana kazi au hana nguvu ndo anamshambulia?
Hana kazi vipi, si mwenyekiti wao?
Yaani rais anahubiri kuwatetea wanyonge, wao wanamtetea bepari, mkandamizi, tapeli. Hiyo haiwezekani. Yaani rais wa nchi anatetea wanyonge, wapuuzi wachache wanaenda kulamba viatu vya tajiri. Yaani wako anti-clockwise pamoja na rais wa nchi hii. Ndio maana nikasema Mangungu kwa mujibu wa nguvu zake za kikatiba na sheria kawasimamisha, lakini Mangungu ana mamlaka makubwa, anaweza akafuta. Na kisheria iko hivi, umesimamishwa usijihusishe na mambo ya Simba.
Ukivaa jezi ya Simba maana yake unajihusisha na Simba. Mangungu anaweza kupiga lungu lingine. Unanielewa? Yaani leo waandishi wa habari mkienda kumhoji Haji Simba au Mohamed Dewji mambo ya Simba, Mangungu anaweza akamfungia hata uwanjani, inawezekana hata hapa Dar es Salaam, kwa sababu Mangungu ni mtu mkubwa.
Asionekane.
Unaelewa?
Kwa mbunge.
Anaye kashakuwa mbunge, kashakuwa katibu wa waziri mkuu, sio mtu mdogo. Anawezekana hata hapa Dar es Salaam Mohamed akaondolewa akaenda kwao Kigoma, kwa sababu Mangungu ana nguvu, ni mtu mkubwa. Sasa leo mamlaka lazima muheshimu. Hata kuna Biblia anasema tiini viongozi wenu. Sasa kijana mdogo hauna kwanza yule Mohamed ana kadi, muulize tawi gani? Yaani wewe nakupa swali, nakupa homework.
Alisema VIPA.
VPA alipo brother.
VP sio tawi.
Sifa ya tawi, sifa ya tawi. Sio VPA, hata ile pale la Karume sio tawi. Sifa la tawi ni lazima lisajiliwe ndani ya mfumo wa klabu. Baada ya kusajiliwa unapata ithibati ya cheti. Lakini sifa ya tawi kwa mujibu wao Simba ni lazima wanachama wasajiliwe 50. Waulize iko cheti walipata wapi? Waulize walisajiliwa wapi? Yaani yule ambaye apiga kelele pale Karume na huyo Mohamed. Yaani kama ningekuwa mimi Mangungu kwa kutumia nembo vibaya ya Simba Sports Club, kama ningekuwa rais au mwenyekiti, wale leo wako gerezani kwa sababu sio wanachama na sikiliza, na katiba no.
Lakini mwalimu wewe si mtetezi wa wanyonge mwalimu.
Na katiba yao hawatambui mashabiki. Wanatambua mwanachama, maanake mwanachama ni sehemu ya taasisi, sio shabiki. Kwa wale, kwa mujibu kuvaa tu jezi na kuinasibu wa timu fulani, haupo ndani ya hiyo klabu kwa sababu unachafua hiyo brand. Ningekuwa mimi Mangungu, wale sasa hivi wako mahakamani kwa sababu unajiita mwanachama, yule mwingine anajiita katibu. Mzee, katibu hauna katibu, tawi lako hujasajiliwa, unakuwaje katibu? Yaani katibu hauna kadi ya mwanachama, unakuwaje katibu wa tawi? Na nyinyi mnaenda kuwahoji watu wapuuzi. Yaani hata hivi vitu vidogo ambavyo havihitaji kwenda shule. Yaani unasema wewe ni katibu wa tawi. Katibu? Sifa ya katibu manake ni lazima wewe mwanachama. Na wewe mwanachama manake tawi lako lisajiliwe. Yaani mtu ana kadi ya mwanachama, alafu anajiita katibu, naye unamsikiliza. Che! Yaani mimi ningekuwa Mangungu, bahati mbaya tu mzee wa watu, kwa sababu naye anawaza ubunge, ndio maana kaonea huruma kwa kusimamisha. Ana busara sana na hekima yule mzee wa watu. Na mimi namwombea Mungu ampe miaka mirefu. Chief Mangungu wa Msovelo atawale Simba ikiwezekana hata miaka 10 mpaka, kwa sababu hii ni temu yake ya pili, sio?
Aendelee kutawala
Na ikiwapendeza Mangungu aendelee zaidi na ashikilie vile vile.
Kama unaogopa hivi kurudi kwa tajiri.
Nani tajiri?
Ndio maana unataka Mangungu aendelee.
Sikiza tajiri, na mimi nishakwambia watu mmoja. Huyo tajiri mwaka jana, sio ndugu zangu wamfanye research, mwaka jana alikaa Instagram akasema wana Simba mnataka wachezaji gani? Tajiri ndio amesajili wachezaji, timu imeshika nafasi ya 3.
kina Jobe.
Hawa kina Jobe, kina Miquissone ndio amesajili. Mangungu anaingia wapi hapo? Yaani timu asajili Mo Dewji, alafu lawama aende kumpa Mangungu.
Sasa mwanzo yeye alikuwa anatoa tu hela
No. Yeye ndo alikuwa Instagram mwenyewe anasema wana Simba muda wa usajili, tuambie mnataka nani aondoke, nani abaki. Wana Simba wanasema nataka Miquissone, akumleta Miquissone. Tuseme uko akumleta.
kaja.
Sasa mtu tajiri amesajili mwenyewe, halafu mnaenda kumlaumu nani? Mangungu. Ndio maana tukasema Mangungu pamoja na upole wake, haya mamlaka ambayo ametumia kidogo yataonesha, yatashikisha adabu. Ndugu yangu nakwambia, kipindi tajiri unasema na hela, ana hela, ana hela mnasema nyie. Amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Yaani timu dunia ichezi. Unanielewa?
Wanasema miaka 4 toka 2018 corona bado.
Narudia tena brother. Corona imeanza 2019, inaitwa COVID-19. Ilianza rasmi 18, ishamili 2019, 2020 na 21. Yeye amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Dunia haina corona sasa hivi, achukua ubingwa.
Ndo karudi sasa.
Karudi sasa. Anaenda kombe gani? Kombe la Maluzo aliofeli.
Kwanza karudi vipi? Mbona karudi vipi?
Kaenda sikiliza brother. Anaenda kuna kombe la Maluza waliofeli. Mdogo wangu anakuambia akili za kawaida zake kwenda shule. Simba watasajili kikosi kwa ajili ya kwenda shirikisho. Unanielewa? Yanga Africa atasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Azam watasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Level hizo ziangalie. Hakuna mchezaji yote mkubwa barani Afrika hakaja kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho.
Cristiano Ronaldo aondoka Manchester United kwa sababu hakutaka kucheza Europa, akaenda kutafuta timu ya Champions League. Uongo kweli? Kwa wachezaji ambao watasajili ni wachezaji wa shirikisho, sio wachezaji wa klabu bingwa, mdogo wangu. Kwa maana yake tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Na Mo amerudi kwa sababu kipindi kile akiwa klabu bingwa akiingia tu robo finali anasema timu inampa hasara. Karudi kwa sababu timu ipo kuna shirikisho, hawezi kutumia fedha nyingi kwa sababu kulinganisha na klabu bingwa. Klabu bingwa mchezaji class A au class B ni lazima utoe bilioni 1, bilioni 2. Huku shirikisho kombe la Luza wachezaji hata milioni 50, milioni 10 unasajili. Ndio maana amerudi kwa sababu anaamini, kwa sababu huku shirikisho hautumii fedha nyingi.
Hata Mbangula, hata Mbangula.
Unanielewa? Hawezi kupata hasara.
Mimi mwalimu nimekuelewa. Sasa Godi, njoo tuanzie hapa kwenye
Kaa hapa.
Mimi mwalimu akisema nimemaliza.
usajili. Tunaanzia hapo. Huyu si amezungumzia usajili. Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi.
Semaji la madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50, yeye wanashusha
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida. Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, sijui Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu akakwambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umenielewa? Yaani Kichuya, Shiza Ramadhani wachezaji wa shirikisho sasa, Shiza Ramadhani, Kichuya, wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho.
Mbangula. Kwa ukishinda.
Hata kuna siku mkiwaambia watembee kwa miguu sawa. Levels za MVP kama wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, level za Stephane Azizki, level za Djigui Diarra. So, yani hizo level ni za mbali sana. Sasa hizi malengo yao washamwona ule golikipa Ali Salim kafanya vizuri kwenye national team, anaweza akawa golikipa namba 1 kwenye timu yao. Haya ni malengo madogo. Kwa malengo makubwa lazima uwe na golikipa aina ya Djigui Diarra. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu wako shirikisho, wataendelea kusajili wachezaji wa shirikisho. Sisi tuliokuwa klabu bingwa tutacheza klabu bingwa, tutasajili wachezaji wa aina ya klabu bingwa. Tukija kwenye ligi ya ndani sasa, hapo tutaelezana.
Hapo tunaanzia ngao sasa.
Yaani sasa ndio utajua sasa kile kikosi cha klabu bingwa na kile cha shirikisho kipi kina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa aina ya quality ambazo watakuwa wamesajili. Sisi tutawapiga sana.
Ashaenda kumshusha Mtare.
Yaani hawa kwa hivi nyie hapa mlivyokuja hata kwenye historia ya klabu yetu hamuoni utofauti wa klabu yetu na mambo yetu tunavyoendesha na klabu yao. Hata mlivyokuja kwenye AGM. AGM kama ile lini nyinyi mmeenda kwenye AGM ya maandalizi makubwa namna ile? Watu hawajali gharama, watu wanataka quality. Sasa kama Yanga tunatumia gharama kuja kuendesha mkutano, tushindwe kutumia gharama kwenda kumnunua mchezaji kweli? Yaani hata nyinyi hamwazi. Haya makombe yamebebwa kutoka klabuni yamekuja kupangwa tu hapa. Gharama ya kutengeneza hizo shefu mpaka makombe yamekaa pale unajua shilingi ngapi? Huu ukumbi wa hapa tumechukua kwa ajili ya kuja kuzindua kitabu tu. Hamjiulizi. Hayo ni malengo makubwa. Yaani kama tunaweza kuibrand timu yetu kwenye matukio ya nje, hayo ya wachezaji ya ndani, lazima kwa mtu mwenye akili timamu useme hawa jamaa wana balaa na malengo yao sio ya kawaida. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, saizi ni usiku, tutazungumza mengi, lakini kwangu Makolo wana kitu kikubwa chana cha kujifunza kutoka Yanga, na kimoja wapo hizi gharama za hapa zinaweza kutosha kwenye usajili wao. Usiku mwema. Mwalimu, twende tunapiga simu jamaa. Hii lift hapo.